Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wa qala Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, rawahu al-Bukhari. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, insha Allahu ta'ala jero karema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala togola na chiishi katika ambaye kwamba durusu katika durusu fadhailul Qur'an. Qur'ani, ndugu Muislam, ni katika kalamullah, ni kilma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, Qur'ani ni katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Qur'ani ni katika ilmu ya mwanzo na mwisho, ni katika Qur'ani. Jero ambaye kwamba ulimwengu na ambaye kwamba family nyingi na nyingi sana kabisa na nyumba nyingi za Kiislamu, jero Qur'ani ambaye kwamba chikanda mgongo kuhinya kwake na kuisoma. Basi jero Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama togola ukazunoni kale jero hano, mtazamaji mwenye imani, na nikupashe katika ambaye kwamba Qur'ani ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ivachigambire Qur'ani mlani mwake na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ivafundishe katika umma ambaye kwamba adardarame ambaye kwamba nachione katika kilma yetu ya jero inshallah taala. Galokalamia ndugu Muislam ambaye kwamba dakika ambaye kwamba 35 ama 30 ba ambaye kwamba nikukumbushe katika ambaye kwamba ukazi wa jero bado chimndani mwa tarbia ambaye kwamba ya Uislamu na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala chimkumbuka kila wakati wose ni mbuli muhimu sana kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba huyu anikumbuke ambaye kwamba hakika tanama nimkumbuke. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba ambaye kwamba yani ambaye kwamba Qur'ani siku ya kiyama nikachigalukira ambaye kwamba ni katika ambaye kwamba mwanadamu wakati siku kitabu mkono agamwe kitabu chichisome kitabu na chihutule hutule achisinye vino mara asinye vino aga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kitabu chino mbwani hata mbuli ndodo na mbuli nkulu ambaye kwamba ile kigwe. Mwenyezi Mungu kama kitabu nichi hata ambaye kwamba ni mtume Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam sichibedele wala sibedele chitu nichi echi ambaye kwamba mkahate. Ndugu zangu Islam, Qur'ani ni mbuli ya muhimu dunia wala akhera, na akhera tunakoziwe Qur'ani. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Iqra kitabak, soma kitabu chako, kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kitabu chako ambaye kwamba jero na chikukafie chocho, kaneva na ukachisoma, kaneva na ukachisoma, kaneva na kuchihinya, kaneva na kuchihinya, jero kitabu na ukachisika kwa mkono siku ya kiyama. Je, ndugu Muislam, kujitayarisha Qur'ani ambaye kwamba kuitayarisha, kuihifadhia, uisoma kaneva jibu yako ndugu Muislam, hutayarisha chintu chose ambaye kwamba basi jero ni kuinga utaratibu ambaye kwamba Qur'ani ivukungode kuidaha na Qur'ani ivukungode kuihifadhia inshallah taala. Galukanamia katika Africa Islamic Media Channel ama Africa Islamic Media katika YouTube yetu ambaye kwamba na hao ambaye kwamba ni kuinga mengi na mengi sana kabisa. Ndugu Muislamu, mtazamaji mwenye imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala Suratul Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba achigamba inna hadha alquran, inna hadha alqur'ana, katika ambaye kwamba Qur'anino yahdi lillati hiya aqwam, yaonyesha ambaye kwamba wantu katika sire nyoke sire chumizike. Hivyo basi malewa wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, naho yawenka hongera bishara Alladhina wa ya'maluna as-salihat, wakuja manya amali zedi. Mbishara gani? Anna lahum wa ajran, wa namali ambaye kwamba kabira makula makulu sana kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala niva kuchukumbusha. Naam. Na sila aya kaili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 10 achigamba ambaye kwamba mugura 10 nonga achigamba walladhina la yu'minuna bil akhirati, wajaha kwamini ambaye kwamba siku ya kiyama. Tayib, wa'atadna lahum adhaban aliman, chuwatayarishiza ambaye kwamba chuwekia maandalizi katika adhabu ambaye kwamba ikuwaruma sana kabisa. Ngoja kwa wale hakuisoma wala hakuitoma hakuitongera wala hakuitegereza. Ndugu zangu Islam, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba kachifundisha mengi na mengi sana kabisa katika durusu ambaye kwamba Qur'ani. Qur'ani ni mbuna kuna kuu sana kabisa. Ni yani hakika tunachione katika umri huyo mwenda yake ambaye chifua chake hamna hata aimwenga Qur'ani. Ni kama nyumba ambaye kwamba itumuke ikugona mpuna na chiro. Iyo ambaye kwamba nachione inshallah taala katika hadithi za Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba kaneva Mwenyezi Mungu akachigamba ambaye kwamba siku ya kiyama ile chigambigwa ambaye kwamba iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Bal Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yena akachidardarama Qur'ani chisome mgati mwetu ambaye kwamba chihukumirane na Qur'ani ambaye kwamba chiraguirane mgati mwetu. Abi Umama al-Bahiliya asahaba huyo ambaye kwamba radiyallahu anhu radhiallahu anhu harise qala kama kwamba sami'tu simiva Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, simiva Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yaqulu, mtume akulonga mtume akamba kwamba iqra'ul qur'ana, kwani isomeni umma wangu, iqra'ul qur'ana, kwani isomeni, fa innahu qur'ani ambaye kwamba yati nezeiza yawmal qiyamati, siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, yo ikumgombera ikumtetea sahibu alquran, ujake some Qur'ani, ujake tumikira Qur'ani, ujegause ambaye kwamba ni barshi yake, ujegause ambaye kwamba Qur'ani ambaye kwamba ni katika hali yake yose, siku ya kiyama ambaye kwamba Qur'ani na hizi ambaye kwamba yeye ikumgombera. Hadithi ni katika hadithi sahihi sana kabisa, ipokelewa na Imam Muslim katika kitabu cha Sahih Muslim kurasa namba ambaye kwamba mbokolo mfungate na 4. Marka Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu Allah hadithina mpoke Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam agamba kwamba Mtume Muhammad simu hivi akagamba kwamba yakulu Mtume agamba iqra'ul Qur'ana, umma wangu Qur'ani isomeni, haina mvere, haina mgosi, haina mdere, haina mbarbaro, haina mzee, mwanadamu yose ummati Muhammad alayhi salam kilmaina ambaye kwamba yamlaga ilaye iqra'ul Qur'ana, kwani isomeni, fa innahu qana ambaye kwamba yati na iza ambaye kwamba nezeiza yawm alqiyama, siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi as-sahibu alquran, yoyo ambaye kwamba ikumshafia ambaye kwamba yuja na akaisoma kila wiki kila siku, yuja na akaisoma ambaye kwamba na izi Qur'an ambaye kwamba ikumtetea. Naam. Nawas ibn Sam'an ni asahaba na katika moja masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam radiyallahu anhu radhiallahu anhu harise qala yana kama kwamba sami'tu simi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, yana kama kwamba simi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yaqulu, mtume ambaye kwamba kugamba yu'ta yawm alqiyamati bilquran, siku ya kiyama ambaye kwamba naize ambaye kwamba Qur'ani wa ahlihi, na waja ambaye kwamba kwana akaitumikira ahlul Qur'an ambaye kwamba na waletigwe ahlul Qur'ani ambaye kwamba alladhina waja ambaye kwamba kanu ya'maluna bihi fi dunya, ni waja ambaye kwamba Qur'ani wakaitumikira katika dunia mndani. Wa ahlihi alquran, si ahli Qur'an kwa kuilonga mimi Muislamu Qur'ani si daha maana isoma mala yuta ambaye kwamba niletigwe yawmal qiyamati bil Qur'an, siku ya kiyama na kuletigwe Qur'ani. Wa ahlihi ahli Qur'an, waja hifdhi ya Qur'ani, ama waja nake itumikira ambaye kwamba nakaisoma siku ya kiyama ambaye kwamba inabula Na waletigwa ambaye kwamba wose kwa hamwenga. Ahli Qur'ani ambaye kwamba alladhina waja ambaye kwamba kanu ya'maluna bihi fi dunya, ni waja ambaye kwamba kwani akaitumikira dunia ndani na akahukumirana, yani mgati mwao ambaye kwamba kwani mgati mwana akaitumikira. Wakati waletigwa ambaye kwamba nezailongole Sura al-Baqara na ambaye kwamba wal Imran ambaye kwamba Al Imran yule ambaye kwamba nezilongo so zimbiri ambaye kwamba nezilongole zabasa mbwani zaunga mbwani zalongozo mbwani. Mtume akasema kwamba tuhajani an sahibihima, ambaye kwamba nezi ambaye kwamba zikumgombera zikumtetea zizikuwatetea ambaye kwamba wajana akasoma sahibuhuma sahibul Qur'an. Maanaha haikumaanisha Al-Baqara na Al-Imran peke yake kanevyo unaisoma tu ambaye kwamba siku ya kiyama ikakutetea, kwani mwe ambaye kwamba ileke sifa mali, yani Qur'ani yose kanevyo ukaisoma. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani momweza da ukebi ndawse Qur'ani kwa siku dimwenga soma juzi mwenga Qur'ani, kila siku soma juzi mwenga Qur'ani, juzi 30 mwezi umwenga ambaye kwamba uikatima Qur'ani. Naam. Ama mowiki wa ukebinda kwani ambaye kwamba kuna mipangilio ipangwe pangigwe, suwaha septi, suwaha ahadi, suwaha juma, suwaha asnini, suwaha talatha, utaratibu pangu pia kaneva ambaye kwamba unautongera pia kila siku ado ukasoma suwaha imwenga wiki umwenga ambaye kwamba Qur'ani ambaye kwamba wada ukaifupisha. Naam. Marka Mtume Muhammad alayhi salam Nawas ibn Sam'an radiyallahu qala gamba kwamba sami'tu sami Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume akulonga ambaye kwamba yu'ta nazareti yawm al-qiyamah, siku ya kiyama, bil Qur'ani kwa nazareti wa ahlihi alladhina ambaye kwamba kanu ya'maluna bihi fi dunya, na waja ambaye kwamba kwa akaitumika dunia ndani uone neze wale tigwe ambaye kwamba taqdumuhu suratul Baqarati wa Ali Imran, nezeilongole ambaye kwamba suratul Baqara na Ali Imran nezeo ambaye kwamba shukani na uongozi wose al-Baqara al Imran ambaye kwamba nezihogamio. Tayib, tuhajani an sahibihima, ambaye kwamba neze wagombere wajana kaisoma Qur'ani al-Baqara al-Imran neze pate mno mwalonge Mwenyezi Mungu yule nakachisoma Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba nakachitumikira nezilongeo ni katika muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba chumake Muhammad alayhi ambaye kwamba kuchigambira. Wa Uthman ibn Affan yena ambaye kwamba bari ya hadith Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa radhiallahu anhu hadith qala gamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, cha Muhammad alayhi salatu wasallam kagamba khairukum, ambaye kwamba bora sana kabisa katika umati wangu, mtu bora sana kabisa, man taallama alquran, mtu asomere Qur'ani, ela vize juhudi hinye Qur'ani, asumbuke sana kabisa kuinya kwake na irafadire sana kabisa, waallamahu, baada yake na ambaye kwamba alavize juhudi ambaye kwamba na wakati naho kuwahinya watu. Umati Muhammad alayhi salam, je wamanya nyana ashindre khairi, ashindre khairi umauno ambaye kwamba ni mtu asomere Qur'ani ay hifdhi na hakuitumikira na ambaye kwamba alavize juhudi kwa kuisoma, baada yake ambaye kwamba no alava juhudi no adedhara na ambaye kwamba kwa kuwahinya watu, hakika ta huyo niyo bora sana kabisa katika umauno. Ndugu Islam, Qur'ani mara ya kwanza mtu kuilia lazima alave juhudi adedhare sana kabisa. Khairukum man ta'allama alquran, ha amshindeni khairi katika umma wangu man ni mtu ambaye kwamba taallama alqur'ana, ahinyize Qur'ani, elavize juhudi na wakati na fikra, yani na dafari rafadi kuihinye Qur'ani. Waallamahu, ambaye kwamba na hanoa anava juhudi kwa kudafala kwa kuava wakati wa kuwahinya wantu. Bali jero mwenga ba profesa jero mwenga hijero ambaye kwamba yani wa kusoma katika ilmu ndo kumbeka hamanyize Qur'ani bakusoma kwa uisome no itumikira niona huwaigudbisha kwa wantu na waidahe wehinye ambaye kwamba ni katika bora sana kabisa katika umma. Hadithi ambayo kwamba sahihi sana kabisa, Imam Bukhari hadithi ambayo kwamba ile katika kitabu cha Sahih al-Bukhari. Aisha radhiallahu anha radhiallahu anha hadithi sahihi sana kabisa, khala gamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kagamba alladhi yuja yaqra'u al-Qur'ana, yuja kusoma Qur'an kila wakati akuisoma, wa huwa mahirun bihi, kwani ambaye kwamba idahire ni hafidh Akuisoma na sauti yedi sana kabisa, na ni hafidhul Qur'an. Ma'a safaratil kiramil bararati, ambaye kwamba siku ya kiyama nezee kazwe pamoja na malaika wa jamaa bare. Wa malaika wa jamaa bare sana kabisa, ambaye kwamba malaika waja min zumratil malaika, ambaye kwamba viongozi wa malaika siku ya kiyama nezee ukimgati mwao. Hasha lillah. Mwenyezi Mungu achegose katika moja katika inshallah taala. Alladhi yaqra'u alqur'ana, yuja kusoma Qur'ani. Mara kuna mgo alladhi yuja mithali. Mithali ni mgosi wala mvere yose ngira, saghir na kabiri wose wengira, mji mambe kwamba manodo wose wengira. Wakina mama Qur'ani ambaye kwamba naihimizwa kusoma. Qur'ani ina ambaye kwamba jero mhereka wazana mwana kwedusega mwachurume tu wachicha kama ambaye kwamba kalime nkonde sunhavia hutanguo ambaye kwamba hagira nyumba mwana churu masomezwa yeye. Dini ina ambaye kwamba iletero machurume basima iletero wagosi na wavere iletero Islamu wose. Kwa hivyo ni wajibu kila mwana ambaye kwamba wa Kiislamu dini na hinye idahi Qur'ani kila mwana idahi. Lena kiyama hakuna mwana churume na kozigwe dini basi mala wachichena ambaye kwamba hakozigwe mala. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, khitabu yalagira kila chumba cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bani Adam ambaye kwa kafiri ba au ke mu'min ba au ke munafiq ba na ngamu kwani ambaye kwamba isome. Marka Mtume Muhammad akamba kwamba alladhi yuja ako kemvere ako kemgosi ba yaqra'u al-Qur'ana ambaye kwamba qala akisoma wa huwa mahir hafidh al-Qur'an sautun ambaye kwamba ahsanu saut wa sauti di sana kabisa. Siku ya kiyama ambaye kwamba ma'a safaratil kirami barrati ambaye kwa zaa vigwe pamoja na viongozi wa malaika wa jamaa bare sana kabisa. Walladhi yaqra'u al-Qur'ana na yakusoma Qur'an ambaye kwamba wayatata'u fihi ambaye kwamba kwani akuitonga tongera kuigefa gefa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yujambaye kwamba kwani akuitongera ambaye kwamba kwa kugefa gefa na kuivuta vuta sana kabisa kuhinya hinya hause. Tayib, wa huwa alayhi shaqun lahu ajran, yeye ambaye kwamba muru wake ambaye kwamba ana ajra mbili. Ajira ya kwanza ni katika ajira mara ya kwanza Qur'ani na kuisoma ambaye kwamba ladha juhudi wana isoma iva kuita tamara ila viza wakati mara kwanza ani kwa ajira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajira yake na ambaye kwamba wani kirwa o icha kugefa mara kuhizi kutatamara ambaye kwamba ani kwa ajira na kuisoma na ambaye kwamba ani kwa ajira. Majero ambaye kwamba manya Waislamu je wamanya hiyo ambaye kwamba la achimanyize mali. Muzangu Uislamu ambaye kwamba kwana chisomeni hata kama kwa himanyize inule ai mwenga mwenga hizika tatamala luvi kaneva mahajar no havuze no havune vune luvi ambaye kwamba zo hachumize ambaye kwamba kama vyagulu havunire jero ambaye kuluvi hizo havune mali. Lakini uzangu Uislamu kaneva chineka la tuchinaga mimi mimba sabahile male ha mimba sihinyize male la ni wajibu mzazi woke unaifiba woke hunaifiba Qur'ani hinye una wakati usevini una chance kwa nia mnongo isomeni na chisome kwa Mwenyezi chisomeni chisoko hamwenga na kwa na chihinye chisoko hamwenga. Nuzangu sallallahu inshallah taala, yani wakina mama wazehe ambaye kwamba Qur'ani achisomeni sababu hiyo kweta ambaye kwamba wazazi wa mwenga ambaye kwamba ilmu dara ikuleta ibada zetu ndogo sana kabisa, ikuleta ujahili mwingi sana kabisa, yani Qur'ani ikunge chiongozi ambaye kwamba achimanyize mali. Kwa hivyo ndugu Muislamu, nahimiza ndugu zangu wa Kiislamu wakuiva lugha ino, wakina mama swani vitabu somani duksi hitani kwa duksi ambaye kwamba soma dini ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cho na mkozigwe siku ya kiyama, kitabu cho na kiyama na mkozigwe hamkozigwe ambaye kwamba masarufu hamkozigwe na mkozigwe kitabu. Kwa hivyo ni muhimu jero ambaye kwamba dunia jero vitabu chivisoma inshallah taala. Naam. Abi Musa Ash'ari Abdullah ibn Qais radiyallahu anhu radhiallahu anhu hadithi yena ambaye kwamba ita hadithi sahihi sana kabisa. Qala gamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chwe Muhammad alayhi salam kagamba kwamba mathalul mu'min, mithali ya mu'min alladhi mu'min ambaye kwamba yaqra'u alqur'ana, ambaye kwamba akusoma Qur'an ni mu'min ambaye kwamba kamini kapatikana sifa za mu'min. Mara kwanza kuna Muislamu, kuna mu'min na kuna ambaye kwamba muhsin. Uislamu ni katika ngazi ambaye kwamba ya kwanza. Mtu ni Muislamu ana ngazi ya kwanza. Ngazi ya kaida ambayo kwamba ni mu'min, kaamini Mwenyezi Mungu, kaamini Mtume Muhammad, kaamini siku ya Kiyama, kapatikana sifa za imani aitangwa mu'min. Ambaye kuna ngazi ya juu sana kabisa kuitangwa ambaye kwa muhsin, ni ngazi ya mwisho sana kabisa. Mwenyezi Mungu huyo anamgose muhsin naye kabahatika sana kabisa.
Marka mithali ya mtu mu'min marka. Tayib. Mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana, mithali ya mtu mu'min akusoma Qur'ani na ambaye kwamba mathali yake ambaye kwamba mathalul utrijati ni kama mithali ya utrija, kama mithali ambaye kwamba ya utrija. Utrija ambaye kwamba ni tunda katika matunda ya kuligwa. Tayib. And kuka yako ambaye kwamba sengabau na chikaitanga ambaye kwamba ndugu tora igrezi firi na kaitanga ambaye kwamba lima ambaye kwamba ugunji, lim ugunji na kaitanga hivyo. Mbosuna kama chungwa vino ama kama ndimu vino, lakini kwamba inamwire sana kama harufu yake hedi sana kabisa. Mweso kwa hiyo mwe katika matunda ya kuligwa. Ama Waswahili ambaye kwamba waitanga ambaye kwamba mbalungi ha mathalu ambaye kwamba mu'min alladhi yaqra alquran ambaye kwamba kamathal utrija, maana kamathal ambaye kwamba balungi ni tunda ambaye kwamba kwa Kiswahili litanga balungi. Balungi hiyo ambaye kwamba kuna juisi katika baadhi ya juisi ambaye kwamba mkuziva za kuita ambaye kwamba marinda amba mrinda waitanga hivyo ambaye kwamba ni katika soda ama ni katika juisi wa kunywa au ambaye kwamba marinda ama marindi kitu kama hiyo ambaye kwamba ni katika soda zikunywa ama ni katika abitani ambaye kwamba ama katika vinywaji vya kunywa. Marka marinda ija mkuiva marka ni uturija ijamanya na uturija marka uturija ni tunda, marinda marka ni juisi yake marka. Na mbosuna tunda na mwire vino na ambaye kwamba inamwire sana kabisa. Unadiona ambaye kwamba dodi kale mara kwa ina sura mbaya. Ndio ambaye kwamba tunaona kina sura mbaya kama mchungwa vino afu na minyugu nyugu vino, lakini inamwire sana kabisa na harufu yake yedi sana kabisa, ni hobu na wedi sana kabisa. Marka mtu mu'min chigamba Waswahili alitanga ambaye kwamba balungi ama yote itengezo juisi na yonsoda na itanga ambaye kwamba mrinda, ama ambaye kwamba ndugu zetu ambaye kwamba egerezi firi wasengaba wanakaitanga ambaye kwamba lim ugunji lim ugunji na kitanga hivyo ni katika kila lahajat, ni katika baadhi ya watu ambaye kwamba ya Somali na itanga kama lim ugunji. Ama charabu ambaye kwamba ni utruja, kama hadithi Mtume Muhammad agambire kwamba itanga utruja. Na unaingia kwa internet ambaye kwamba hadi kaula rodi pate inshallah taala kama hulimanyi vile sasa. Naam. Marka Mtume akashigama kwamba mathalul mu'min alladhi, mithali ya mtu mu'min ambaye kwamba yaqra'u alqur'ana, kusoma Qur'an. Mathalul utrijati ni kama utrija ama balungi ama ambaye kwamba limugunji. Tayib. Rihuha tayyibun, utrija ambaye kwamba ubunake ni wedi sana kabisa. Wa ta'muha tayyibun, na ambaye kwamba mure wake nao ni mure wedi sana kabisa. Tayib. Ni mtu mu'min akusoma Qur'an akuida kila wakati wote. Wa mathalu almu'min alladhi la yaqra'u alquran, mithali ya mtu mu'min ambaye kwamba hakusoma Qur'an, lakini mu'min kaamini, lakini Qur'an hakusoma male. Tayib. Kamathali tamratin, kama tende, mithali yake kama tende ambaye kwamba ino manyize mkuja tende. Tende ambaye kwamba la riha laha, tende haina harufu male. Wa ta'muha hulu, lakini ambaye kwamba mwili wake unamwire sana kabisa. Tende kanevo unafungura bagara ya tende, unafungura mndani mwagonda ambaye kwamba ogore mndani tende harufu za kate mwengo hizive na ogore nazo hazikunuka tende zozo, tende haikunuka, haina harufu, lakini namwire sana kabisa. Ni kama mu'min yuja ambaye kwamba hakusoma Qur'ani. Ni kama ambaye kwamba tende ambaye kwamba haina harufu, lakini namwire sana kabisa. Wa mathalu munafiqu alladhi yaqra'u alquran, Mtume Muhammad akamba kwamba mithali ya munafiqu yuja ambaye kwamba kusoma Qur'ani, kamathali rihanati, kama ambaye kwamba rihana ambaye kwamba nyasi ambaye kwamba ina harufu ya ubuna sana kabisa. Kukaya nakalitanga ambaye kwamba sermakai ambaye kwamba kitu kama hiyo rihana mwe mipunga na ambaye kwamba jerigwa mbesuna kujoka mwe mipunga sana kabisa wakati atimu gudusho ambaye kipindi hicho ambaye kwamba ni mwanafunzi na akaja kwa mwe mipunga ambaye kwamba ya mpunga huko na mwire sana kabisa, akataja mpunga mlani mpunga huko na mwire sana kabisa. Ama kukaya mwidigosha na akaitaka ambaye kwamba sermakai wakati kaneva ambaye kwamba ashabul munkarat ambaye kwamba waja kutumika hizi munkar masharara majini sana kabisa. Mtuja ambaye kwamba akaliswa matambiaja walivyo na katena na akaumia na katena na mbali, lakini ni nyasi ni harufu hedi sana kabisa. Alaita hal marka mathalul munafiq, mithali ya munafiq ambaye kwamba yaqra'u alqur'ana, akusoma Qur'ani, kama thali rihanatin, kama mfano ambaye kwamba rihana. Tayib.
Rihana ambaye rihuha tayyib, ubuna wake ni wedi sana kabisa. Ubuna wake ambaye kwamba ni wedi sana kabisa. Wa ta'muha murru, lakini ambaye kwamba umuri wake ambaye kwamba usungu sana kabisa. Maana umuri wake ambaye kwamba usungu sana kabisa. Wa mathalu munafiq alladhi la yaqra'u alquran, mithali ya mtu ambaye kwa munafiq ambaye kwamba hakusoma Qur'ani ni munafiq. Kamathali handalati, ni kama tigiti la punda. Mithali kamathali ambaye kwamba kamathali handala, handala ni tigiti la punda. Kuka cheketa matigiti ya punda ni matigiti ambaye kwamba kunda ni dangala ambaye kwamba akikwesi ni tigiti kawaida, lakini kunda ni ambaye kwamba dangala ambaye hadi hundu male matigiti akadigwa mpunda ama akaita matigiti ya punda. Tayib, mithali ya munafiq hakusoma Qur'ani, lakini munafiq mithali yake ni kama ambaye kwamba tigiti la punda, laysa laha rihun, ndio ambaye kwamba halina harufu male, wa ta'muha murru, na ambaye kwa muraka ambaye kwamba usungu sana kabisa. Matigiti ya punda hayana mwire na ambaye kwamba hana harufu male. Hadithi sahihi sana kabisa, muttafaqun alayh. Ndugu zangu Islam, Mtume Muhammad kama mithali ya watu wanne. Mu'min akusoma Qur'ani mithali yake ni kama ambaye kwamba utrija ambaye kwa balungi ama ambaye kwamba limugunju kitu kama hiyo ama mrinda. Tayib, mu'min ambaye kwamba hakusoma Qur'ani mithali yake ni kama hende. Hende haina harufu lakini na mwire. Mu'min ambaye kwamba akusoma Qur'ani nao ni kama ambaye kwamba munafiq akusoma Qur'ani ni kama ambaye kwamba yani ambaye kwamba sirmakai ama rihana, kama rihana ambaye kwamba rihana harufu yake ni yedi, lakini umuri wake ambaye kwamba usungu sana kabisa. Munafiq je kusoma Qur'ani ba ni kama tigiti ya punda ambaye kwamba halina mwire na ambaye kwamba umuri wake ambaye kwamba harufu yake ambaye kwamba halina harufu ya imani. Kwa ndugu zangu, inshallah taala Qur'ani na sisome inshallah taala sifa zote sifa zitilima katika mlango wa dini yetu Kiislamu. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu radhiallahu anhu harisi asahaba huyo ambaye kwamba kagamba ana nabii sallallahu alaihi wasallam mtume Muhammad alayhi wasallam qala, mtume kagamba kwamba inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba kitabu chino kunawa kwenura kulanga kunana ambaye kwamba akoika hasi wajakwana kuisoma dini waisomire wakuitumikia mnuka wenura kulanga sharafu yao mazira yao kila mahali mazina ambaye kwamba yalongwa kila mahali ambaye kwamba ni kila kana waite waheshimiwa kila kana waite ambaye kwamba mazina yakulanga sana kabisa. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba kawainura kulanga kitabu chino baadhi ya watu kawainura kulanga, wayadha'u bihi alqawma akharun, watuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba kawaika hasi. Wamangana Mwenyezi ambaye kwamba kaika hasi yo sharafa mno kaika hasi. Sababu ya kwa sababu gani? Kitabu hachimanyize kuchisoma hawakuchitumikira hawana mbwani. Yani bal hum kal an'ami bal hum adallu sabila, bal mfano wa Mwenyezi Mungu kwamba ni kama haiwani ambaye kwamba ng'ombe zia mkono mfano wa bal Mwenyezi Mungu kaika sharafa kikasi. Hamakchapata mbwani Qur'ani Mwenyezi Mungu aja kuitumia Qur'ani waisomira kuitumikia mno kwa kulaka wala hamunurizi mwenga. Sahibu din anura sana kabisa. Sahibu din imani yake kamilika sana kabisa. Sahibu din ambaye kwamba alama zake zimanyika sana kabisa. Ama munafiq na ambaye kwamba na huyo dini hemanyize ambaye kwamba jahil na mtu mu'min dini imanyize si sura zimwenga mali hata sura za ambaye kwamba zimwenga mali. Tayib, ndugu Islam, Qur'ani ambaye kwamba isomigwe na itumikirwe daga mbula muhimu sana kabisa. Naam. And Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu radhiallahu anhu harisi yena ita hadith sana sahihi sana kabisa. Agamba kwamba ana nabii sallallahu alaihi wasallam qala, mtume akagamba la hasada illa fi ithnatayn, hakuna hasidi watu hakuda kuhasidana illa wan huwaidi mahine illa fi ithnatayn, illa waidi mahine uhasidi kuda kuhasidana watu waidi mnunga wengine nima hakuna illa waidi na kuda kuhasidana peke yake. Rajulun ambaye kwamba ni mgosi atahu Allahu alquran, Mwenyezi Mungu kama Qur'an ni hafidh alquran ahsanu saut ni hafidh alquran ambaye kwamba na sauti yake sana kabisa. Fahuwa ambaye kwamba kwani ambaye kwamba idahire yeye ambaye kwamba yaqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar, ambaye kwamba echimaira baadhi ya masaa ya msi na baadhi ya masaa ambaye kwamba ya chiro kwani yake achima la soma Asoma Qur'ani yake baadhi ya masaa ya chiroba ama baadhi ambaye kwamba ya masaa ya msi. Warajula ambaye kwamba namgosi atahu Allahu malan, Mwenyezi Mungu akampa mali, fahuwa mali ambaye kwamba yunfiquhu ambaye kwamba ailava ana al-laili masaha katika masaa ya chiro wa ana nahari katika masaa ambaye kwamba masaa ya msi. Baadhi ya masaa ya msi mali yake ilava na baadhi ya masaa ya chiro mali yake ambaye kwamba ilava. Watu waide marka kudaku hasila na male lana yuno ambaye kwamba kengwa ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kengwa Qur'an, hafidh al-Qur'an, hafidh din, ambaye kwamba dini yake chona msi ambaye kwamba itangaza chona msi ambaye kwamba ajameza ibada. Yuna tajiri ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamwinka ambaye kwamba mali yake chona msi ambaye kwamba ilava. Kwa hivyo diwanu hakudaku hasila na male, yuna na khairi, yuna na khairi. Tayib, and ndugu zangu Islam, dini chisome ni mbula muhimu sana kabisa. Qur'ani isomigwe, itumikirwe, ihifadhiwe ni mbula muhimu sana kabisa. Bal pia daraja za kiyama, yujahafidh al-Qur'an daraja yake kulanga sana kabisa. Waja Qur'an haihifadhiye ama waja hasomere chindu. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu Allah gamba kwamba qala gamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kagamba, Mtume Muhammad alayhi man qara harfan, huyo nasome haraf, man qara harfan min kitabillah, huyo nasome katika harufi mwenga, harufi katika bila kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu hasanatun, ambaye kwamba ana hasana. Huyo nasome sura ya Qur'ani, ama nasome aya ya Qur'ani tu ambaye kwamba, ama nasome harufi mwenga tu, alif lam mim tu peke yake, ambaye kwamba nagamba hivyo peke yake, yani apata ajira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, hasana yake na ambaye kwamba akonyeza ambaye kwamba mara 10. Ha. La aqulu ambaye kwamba mtume kagamba ambaye kwamba sanga ambaye male alif lam mim ni harufu imwe na salonge male, lakini walakin alifun harfun, alifu ni harufu, wa lamun harfu, lamun ambaye kwamba ni harufu, wa mimun harfu, mimun ambaye kwamba ni harufu, alif lam mim ni harufu tatu. Tayib, kwa hivyo kila harufu imwe ina ajar 10. Unagamba alif lam mim ambaye kwamba una ajar 30. Kwa hivyo je, Qur'ani mzima kaivu somo una ajar nyingapi? Una ajar hazikuinuka hasi. Uzangu Islam achimanya inshallah taala wa vijana, kina mama, wasichana, dini ya Mungu achisome inshallah taala, chifaidike mengi na mengi sana kabisa biidhnillahil bari. Naam. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu maradha Muhammad harisi qala ina gamba kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kagamba innal ladhi ambaye kwamba yuja laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaytil kharabi. Subhanallah. Abdullah ibn Abbas agamba kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akagamba innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaytil kharabi, huyo ambaye kwamba napatikana mechifua chake hamna aya hata imwenga ya Qur'ani, ni kama ambaye kwamba nyumba ambaye kwamba itumuke yokugona mpunda ambaye kwamba na machirichiri na ngulo na minyau. Ndugu zangu Waislamu, vifua vyetu tunavigaluka ambaye kwamba kalbait alkharab wal iyad billah. Ndugu zangu Waislamu, inshallah taala jero mwengahi je Qur'ani ambaye kwamba haimanyisi mwengahi mabilioni ya watu ambaye kwamba Qur'ani haimanyisi na wagamba cha Waislamu wetangwa fulani wetangwa fulani. Ndugu zangu Waislamu, zina hadi kusaidia chintu male amali yako na dini yako nini kusaidia chintu. Mchana gamba kwamba innal ladhi laysa fi jawfi, huyo ambaye kwamba nagaluke mwechifua chake shay'un min alqur'ani hamna chintu ba kalbaiti alkharab, ni kama nyumba itumuke yugona punda ambaye kwamba machichiri. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ambaye kwamba anhum radhiallahu anhu hadithi yeye anaita hadithi sahihi sana kabisa, agamba kwamba ana nabii sallallahu alaihi wasallam qala, mtume kagamba yuqalu li sahibi alquran, nizwaga ambigwe waja Qur'an wa kuitumikira sahibu alquran, nizwaga ambigwe siku ya kiyama. Ha, ambaye kwamba iqra, kwani ambaye kwamba isome, wartaqi, ambaye kwamba kwera ngazi ino. Kwa hivyo ni ngazi kukwera siku ya kiyama, ambaye kwamba anjara ambaye kwamba ikungikorigwe, ambaye kwamba yuqalu li sahibi alquran, zaga ambaye sahibu alquran iqra, ambaye kwamba isome Qur'an, ha, wartaqi, ambaye kwamba kwera, ha, waratil kama kunta turattilu fi dunya, kwani isome kwa taratibu, sono ibobsie, isome mbala hole kama vile nokisoma dunia. Ha, fa inna manzilataka ambaye kwa nyumba yako inda akhir ayatin taqra'uha, aya yako ya mwisho aho no here no kwamire, basi nyumba yako na mwisho no aseraho wekazwaho Busia kwamba ikalao. Kwa hivyo jaranjara hiyo ni nkuru sana kabisa ntari yaonyesha kaneva kila mwanadamu ujarere tabat ambaye kwamba asoma paka tabat yake ekala aho aho ambaye kwamba asa sahibu tabat wose hakuhera ene kuwa yujasomera juz amma yene egala busa juz amma asomere qasami Allahu egala busa qasami Allahu asomere ambaye kwamba juz tabarak paka tabarak egala busa ya tabarak wajasomire hafidh alquran wajaibili kwa ibili hifdhi nao uona wega katika ngazi ya juu sana kabisa. Mwache gose katika Allah Taala. Ruzangu Islam, Qur'ani ambaye kwamba isomigwe yuqalu li sahibi alquran, yaonyesha kwani kaivo kuitumikira Mwenyezi Mungu mwenye makabara kwa maana akumanye ina kwamba anakutumia Qur'ani nizoka mwe sahibu alquran taal so ambaye kwamba iqra waratil iqra ambaye kwamba wartaqi ambaye kwamba soma na hokwera mwengazi no wewe kusoma ambaye kwamba akwera mwengazi wakwera ngazi kwa ngazi wasoma Qur'ani wakwera mwengazi wasoma Qur'ani kwa mwengazi. Tayib, mara mwisho aho no here ayako no kwamire ama hifdhi yako ama Qur'ani kiasi hile no kwamire yaho wagamwe ikalao heraho ambaye kwamba heraho kujika longozi wagamwe ikalao. Tayib, wagamwe ambaye kwamba waratila ambaye kwamba isome kama kunta turatilu fi dunya, kwani isome kwa mbala hole kwa taratibu kama vile kusoma dunia. So ni bobsi fa inna manzilataka ambaye kwamba nyumba yako wewe kungwa ikale inda akhir ayatin taqra'uha, aya mwisho ambaye kwamba kungoso kwa kusoma ambaye kwamba nyumba yako naho ambaye kwamba kuikala. Hadithi ambaye kwamba iliyo Abu Daud wa Tirmidhi wa qala Tirmidhi akamba kwamba hadithu hasan ambaye kwamba sahih, wa hakama Sheikh Albani rahimahullah ta'ala hadithi ki hukmu ambaye kwamba as-sahiha ambaye kwamba sahihi sana kabisa. Naam. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, ambaye kwamba Qur'an isomigwe ni mbula muhimu sana kabisa. Kwani ambaye kwamba chihinya chisome chitumike ni mbula muhimu sana kabisa. Naam. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu maradhaina hadithi sahihi sana gamba kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mtume akagamba inma mathalu sahib alquran, mfano wa mtu yuja ambaye kwamba kusoma Qur'ani kama thali ibli, ni kama ngamira. Qur'ani mithali kama ngamira. Tayib, almuallaqati ambaye kwamba ifungigwe, ambaye kwamba inna ahada alaiha, ambaye kwamba amsakaha, kwana ambaye kwamba kama Qur'ani kama ngamira ifungigwe kambala ambaye kwamba mwechiga ifungu mwitengo. Tayib, kaneva ambaye kwamba ngamira nifunga mwitengo wakati wose ambaye kwamba ngamira ambaye kwamba ichimala ho yakungoja ifungue mwechiga. Wa in talaqaha dhahabat, kaneva Qur'ani ambaye kwamba kaneva ngamira unaelekea mwili kambala noifungira mwili kambala na ida ambaye kwamba nikufakata ambaye kwamba nyingine mweka ukonga wikaule ambaye kwamba unapata rafadhi sana kabisa. Konga wikaule ngamira yako rafadhi kungo majinka hano hiyo itahano hiyo itaku hiyo kuikosha hiyo wauya hiyo warafadhi ngere kila tu ambaye kwamba wakola ngamira yako. Lakini hivyo ifunga mweli tengu ngamira hiyo ambaye kwamba unaipata ambaye kwamba mtoto ikale kukungoja, lakini hivyo elekera ngamira ambaye kwamba nikufakata. Maka Qur'ani kaneva kataso kaisoma ambaye kwamba imithali ya ngamira mtume Muhammad sallallahu alaihi kaneva kwani ukisoma kila siku ukihifadhia kila siku ukaisoma ukaidaima sana kabisa yagaluka kama kifo chako ambaye kwamba hikufosa ikala ambaye kwamba hifdhika. Lakini kaneva Qur'ani ambaye kwamba hukuisoma na ikufaka tena ikuagire yose Qur'ani, basi kunga kuipata na uivuze mchifo chako na ambaye kwamba na isolewa wakati na muda sana kabisa ambaye kwamba kwa Qur'ani. Ndugu zangu inshallah taala, nawahimiza nafsi yangu na nafsi yangu ambaye kwamba Qur'ani chidai kuisoma kila mtondo ama kila mwanagulo inshallah taala, hata juzi mwenga ambaye kwamba kwa na chihifadhi ndugu zangu Islam. Yani kusoma Qur'ani ni mbula muhimu sana kabisa, ni katika dhikri ya Mungu pia ambaye kwamba wahinya mingi na mingi sana kabisa. Ndugu Islam, nyimi zetu na chizilegeza ambaye kwamba katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyimi zitoga, nyimi zizama, nyimi ambaye kwamba hazikuwa Qur'ani, nyoyo zitoga zikakatala. Ndugu zangu Islam, ulimu wetu nolegere kwa dhikri ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ta'ala ni kuwahimiza ndugu zangu ambaye kwamba simanya wengi ambaye kwamba mdaha msiwenye wengi ambaye kwamba mmanya, lakini namkumbusha tu ambaye kwamba si lazima male ama simanyi sukugamba lile chintu kudaha. Naam, kushinda ilmu, kushinda maoni, kushinda uwezo, kushinda kila jambo, lakini mimi nakukumbusha tu ambaye kwamba peke yake kwani kuimanya isome peke yake. Mimi nikukwambia tu peke yake ambaye kwamba sukugamba na nkuhinye usavilo soze nkuhinye mala Ambaye kwamba Qur'an lake akisomela chi daima ndugu zangu inshallah taala Mwenyezi Mungu anachibuza ambaye kwamba maksad ambaye kwamba chebule ngazi ya juu sana kabisa kwa kiyama. Ndugu zangu inshallah taala mnakeri kwa lamsa ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.